Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka nchini IEBC Wafula Chebukati amelihakikishia taifa kwamba tume hiyo iko tayari kabisa kuandaa uchaguzi mkuu ujao kwa njia shwari, huku akisema kwamba kauli ya kuhusu hatma ya aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko itatangazwa kufikia Jumanne ijayo baada ya mahakama ya juu kuidhinisha kutimuliwa kwake katika ugombezi kutokana na masuala ya maadili.
Mwanahabari wetu Lois Ongoi na taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza katika hafla ya safari ya mwisho ya mama mkwe wake kaunti ya Vihiga, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alisema tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC italivalia njuga swala la hatma ya aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko mapema wiki ijayo kuhusiana na idhini waliompa ya kuwania ugavana wa Mombasa kufuatia uamuzi wa mahakama ya juu kusema kwamba aling'atuliwa mamlakani kisheria kama gavana wa Nairobi na hastahili kushika wadhifa wa umma.
I've not had time to look at the judgment of the Supreme Court and discuss with my team at the Commission.
When Dr. Tolly heard about my mom through social media, he called me and he told me to bring Mama to his home in Vihiga.
As a commission, then we shall look at the issues and maybe get back to the country on Monday or Tuesday next week.
So they talked on the phone.
Aidha, mwenyekiti huyu anasema tume ya IEBC iko gangari kabisa kuandaa uchaguzi mkuu ujao ambao utafanyika siku 23 zijazo.
On the part of the Commission, we have prepared almost everything.
Kwa vile mnasikia, nami naitwa Helen, mother-in-law
We have all materials have been brought into the regions, ballot boxes, almost all non-strategic materials, and have been brought into the respective counties.
and mine is just to give gratitude to God because of the time that he gave us to be with our mom.
What we are just waiting to deliver in the last week are ballot papers.
And we are here to celebrate her life.
Those ones will be delivered.
We are not mourning.
Vile vile Wafula Chebukati ametoa changamoto kwa wanasiasa kuendeleza siasa zao pasi na kuchochea uhasama baina ya Wakenya.
Now, my Bamo, or Wasakwa, I don't know if you know how you put it.
Let's let the politicians, the political leaders and the political parties conduct their affairs in a peaceful manner in accordance with the code of conduct.
She's also called Helen. So I just ask her to say hello and thank you for coming.
So far, they have done well, and we want them to maintain peace for the remaining 25 days to the elections.
Welcome to HCC and home headquarters. Tumsifu Yesu Kristo.
Mkewe mwenyekiti wa IEBC Mercy Wanyonyi Chebukati alitumia jukwaa la mazishi ya marehemu mamake kuwarai Wakenya kuiombea familia yake katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu, akisema huwa wakati wa mtihani mkubwa kwa familia yake na mumewe Wafula Chebukati.
Naomba tu mtuombee kama familia wakati huu wenye tunaingia hii period ya election. Mimi naomba mtuombee, sababu mimi najua mzee wangu kitu kimoja, anataka tu kufuata sheria. Kwa hivyo saa zingine tunamuonanga kwa TV zaidi kuliko tunamuona nyumbani, sababu ya hii kazi. Hata vile namuona hapa, sijui, namshukuru sana kupata wakati kuweka kazi zake kidogo kando. Kazi zake ni national, kuja kutuombeleza sisi na familia yetu. Si amefanya vizuri? Na.
Lois Wangoi, NTV, Eldoret.